Jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Patia Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo tunaona huyu mtu hapa alikuwa anaitwa Kornelio. Biblia inasema yeye na mke wake na watoto na nduguze. Yeye peke yake kama Kornelio alikuwa akiwapa watu sadaka, akiifanya kazi ya Mungu. Lakini anaona saa 9 mchana, anaona malaika anashuka, anamuita Kornelio, akaitikia. Akamwambia, kuna nini Bwana? Maana yule malaika alikuwa anazungumza kwa sauti ya Mungu. Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho. Sasa nikusaidie, kama utoe fungu la 10, hakuna ukumbusho mbele za Bwana. Hata leo ungekusanya hii shamba yote ukauza, ukapeleka kwenye kituo cha watoto yatima na haina fungu la 10, usitegemee kuna ukumbusho mbele za Bwana, kwa sababu fungu la 10 ni sheria ya Mungu. Ndipo Mungu anapopima moyo wa mtu. Kama baba yako alikuwa mchawi, alafu ukampenda, ukapenda jina lake sana na ukataka kuitwa jina lake, mfano huo, alafu ukamweka kwenye moyo wako, ina maana matendo yake mabaya yatakuja kwenye moyo. Ndio maana nilikuwa naambia kina mama wawatoe wazazi katika nini? Katika mioyo yao, wamweke Mungu ndani. Mzazi unamwona hapa ni mama Kesi, huyu ni mzazi wangu, jua hivyo kwamba ni mzazi wako. Lakini usimchukue ukamtoa Mungu ukamweka kwenye moyo ukasema nampenda sana mzazi wangu kuliko kitu kingine. Tujifunze kwa Isaka. Baada ya Isaka kuzaliwa, tunaona Ibrahim akatoa mawazo yake kwa Mungu, alafu akamchukua Isaka akamweka hapa, akaona ni kitu bora sana. Baadaye Mungu anakuja anamjaribu sasa, mtoe mwanao mpendaye. Kwa Ibrahimu akatii, maana yake Ibrahimu alikuwa anafundishwa jinsi ya kumcha Bwana na kumwamini Bwana, sio kuchukua wanadamu na kuwaweka katika mioyo. Hapa anatakiwa akae Mungu ndani. Baada ya Mungu anakuja mzazi. Baada ya mzazi vinakuja vitu vingine vyote duniani, lakini kwa mipaka mipaka, lakini zaidi Mungu akae. Mwingine anakuambia mke wangu ninampenda, yani na kwenye huu moyo wangu ndio amejaa hapo, utakosa mbingu. Anayetakiwa kukaa hapo ni Mungu. Huyo mwanamke amezaliwa na mama mwingine na wewe umezaliwa na mama mwingine. Mweke kwanza Mungu hapa. Kwa sababu wakati ulizaliwa unaanza kutambaa, unasikia watu wanasema Mungu. Ukienda kanisani unapiga makofi mtoto, ukipiga makofi, nampigia nani mama? Unampigia Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo usijaribu kuchukua mume ukamweka hapa kwenye moyo kabisa ukasema nampenda sana, namwamini sana. Angalia, utakosa mbingu. Nafsi ni ya Mungu, na Mungu anatakiwa kaa kwenye nafsi yako na kwenye moyo wako. Baada ya hapo bii yake basi unayempenda afuatie hapo. Au unasema uongo? Kwa sababu ukimweka mwanadamu hutamwabudu Mungu, utamwabudu mwanadamu. Leo ungekuja hapo unasema furaha jamani, furaha iko kama Mungu kabisa. Kwa sababu gani umeniweka kwenye moyo? Tafadhali usiniweke kwenye moyo wako, mweke Mungu. Mimi niache nikae. Mimi nami nimemweka Mungu. Cha pili kinachofuata ni mke wangu, ndio anawekwa badala ya nani? Kingine kinachofuata hapo ni kanisa kwa ujumla, ndio ninakaa ndani. Kwa hiyo nikiwaza nawaza kanisa linaendaje, nikiwaza nawaza kanisa, nikirudi ndani ndio nawaza mke wangu ndio atakula nini. Lakini nikiwa njiani natembea nawaza Mungu, nawaza Mungu, nawaza Mungu, nawaza Mungu, nawaza Mungu. Nikirudi nyumbani kule ndani, nikikaa kule ndani yeye ni haki yake na yeye kujimiliki kwa wakati wake huo. Bwana Yesu asifiwe. Eti bila mke wangu sintaenda. Sasa huyo mume, huyo Mungu umemwacha wapi?
Sema bila Mungu sitaenda. Musa anasema sitaenda na nataka niende na wewe mguu kwa mguu. Mambo mengine huko na mke wakae kwanza, nataka nitembee na Mungu kwanza. Tembea na Mungu aliye juu, tembea na Mungu aliye juu. Baba, umesikia hiyo kidogo? Ndio maana nilisikia mahali ukisema yule mke wangu, yani nikimwona alivyo mnene, yani hapa ndo anatakiwa akae kabisa. Hapana baba, utakosea. Patie Bwana makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akishtuka tu kwamba unampenda, anakufanyia vyote unavyotaka. Lakini Mungu akishtuka hautampenda, unapenda wanadamu, maana yake utablow njiani. Sijaongea vibaya. Tunafunga ndoa nyingi hapa. Hapa hapa. Hata mama huyu akisema eti, hata mama Shirima akisema nampenda sana yule binti yangu kuliko utamuua. Unyenyekevu utakosekana. Wewe sema nampenda Mungu, nimeweka Mungu wangu hapa. Hivi vingine vyote vitakuja baada ya Mungu kukaa hapa, maana ndio kiongozi.